Yake kanakuja kanamyumbisha kijana makini mwimba kwaya. Na ninaomba ieleweke na iaminike, yule msichana ambaye amekuwa sababu ya jambo hili, asipotengeneza naye atakufa hivi, asipotengeneza. Sisi kanisa tunafungua mlango, aje tumpe ushauri wa kichungaji, tumsaidie atubu na akome kufanya mambo kama haya.
Safari ya mwisho ya kijana Elirehema Molel, mkazi wa kijiji cha Oldadai, aliyekutwa na umauti siku ya tarehe 27 ya mwezi wa kwanza baada ya kujinyonga kwa kile kilichodaiwa mgogoro baina yake yeye na mpenzi wake aliyefahamika kwa jina Bahati Gabriel, ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu jijini Dar es Salaam. Aidha, kupitia barua aliyoiacha marehemu Elirehema, amesisitiza kuwa binti huyo asichukuliwe hatua zozote za kisheria wala kutohusishwa na kifo chake, kwani binafsi amefikia uamuzi huo kwa kushindwa kuhimili dharau alionyeshwa na binti huyo mbele ya mama yake mzazi. Viongozi wa kanisa la KKKT usharika wa Oldadai wanakemea tukio hilo.
Nijikuta saa 4, ilikuwa Jumanne, nikiwa usharikani, napigiwa simu kwamba mwali wangu aliyeko Dar es Salaam amekunywa sumu. Sikiliza hata kwa makini. Sasa anakunywa sumu, anapelekwa hospitalini, lakini ikafikiriwa kwamba sababu ya kunywa sumu ni kijana. Kijana akawekwa ndani. Nilipanda gari usiku. Haki ya Mungu, kama sio utumishi wangu kwa Kristo, hiyo kesi haikuwa ndogo. Lakini nilipofika kituo cha polisi, watu wakanisikiliza, wakaniamini, wakanikubali, wakanipa vijana, nikaondoka nao, nikaenda nao nyumbani, kesi ikaisha. Lakini nataka nikwambie, kama sio kama nilikwenda kama mchungaji, chaji ilishaandaliwa kwa ajili ya mwali aende mahakamani, kwa maana uhai sio mali yake, ni mali ya Mungu au ni mali ya serikali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukaondoa uhai wako kwa namna yoyote ile. Hakuna sababu ya kuondoa, hakuna. Anaye mwenye mamlaka ya kuondoa uhai ni yule aliyekuwekea uhai, na ataondoa kwa wakati wake na kwa mahali pake na kwa mazingira yake. Kwa hiyo hatuko huru kufanya chochote tunachotaka. Amina. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, sisi ni watumwa wa Mungu, na kwa hiyo tunapaswa kufanya mapenzi ya Mungu na sio kutii tamaa za miili yetu. Ukijaribu kuangalia mazingira ya kifo haya, hii ni tamaa tu, tamaa za miili. Nami nataka niseme, nawasikitikia vijana. Loye, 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 loye. Wanawake wako kibao. Hata tukiamua kuoa saba saba bado hawaishi. Kamke kamoja. Tena sijui rangi yake wala afya yake. Kanakuja kanamyumbisha kijana makini mwimba kwaya. Jamani, na vijana. Vijana. Wewe unaona tu kasichana kana kubabaisha. Leo nataka niwaambie vijana wazuri bado hawajazaliwa. Bwana asifiwe. Warembo bado hawajatokea. Alafu wa kwako bado hajatokea. Huyo unayemfuata mfuata sio wa kwako, maana muda ule muda haujafika, na Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu na anafanya mambo kwa wakati na kwa mahali pake. Nataka niwaonye vijana waache kucheza na maisha, waache kucheza na tamaa zao. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 21 utakwenda kusoma, lakini niseme machache juu ya somo hilo. Anasema hasa vijana, Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za mkihakiki mapenzi ya Mungu na kuyatenda. Bwana asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari nao wa 12 mpaka 17 anasema, vijana msiipende dunia, maana kupenda dunia kumpenda Mungu hakumo ndani. Anasema dunia itapita na yote yatapita, lakini mwenye kufanya mapenzi ya Mungu atadumu milele. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuja kubabaishwa na wanaopita. Lakini nataka niseme hivi pia, neno la Mungu katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 6 mstari wa 16 anasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Nimesema nahubiri kwa ajili ya walio hai, na ninaomba ieleweke na iaminike. Yule msichana ambaye amekuwa sababu ya jambo hili, asipotengeneza naye atakufa hivi, asipotengeneza. Sisi kanisa tunafungua mlango, aje tumpe ushauri wa kichungaji, tumsaidie atubu na akome kufanya mambo kama haya. Asipotubu, asipokuja kutengeneza, atakuja kufa vile. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji kufanya uchaguzi wa busara kati ya kuwa watumwa wa dhambi au watumwa wa haki ya Mungu, kati ya kuwa watumwa wa shetani au watumwa wa Mungu, kati ya kuwa watumwa wa dhambi au wa haki. Lakini tunaambiwa kabla hujafanya uchaguzi ujue matokeo. Matokeo ya dhambi ni mauti ya milele, lakini matokeo ya haki ni uzima wa milele. Ni muhimu kuchagua kumtumikia Mungu na haki yake, kama Yoshua 24:15 aliposema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lakini naomba nirudi, sisi wazazi, nikiwa mmojawapo, amengura raketi. Sasa mimi si mzazi tu, sasa ni babu, maana na wajukuu 8. Sasa kama na wajukuu 8, sasa sikuambii watoto, maana unasema kama ui. Lakini nachotaka kusema sisi ni wazazi. Tutumie nafasi yetu kuwaonya vijana na kuwakemea na kuwaelekeza. Watu wanakaa bila utaratibu, alafu tunaridhika tu. Sasa sina hakika sijafanya, maana napenda kufanya. Sina hakika kwamba hiyo ndoa sasa, kwanza haitwi ndoa, lakini sina hakika kwamba hayo mahusiano yamerasimishwa na wazazi, hata kama hajarasimishwa na kanisa, sina hakika. Tumewapa watu wakaishi ovyo. Nikijonkera mitore hiyo haikaja. Nitore hiyo kinkera nikitoiutuo. Kisa tu amekuwa na vindevu ndevu. Maana aiyeno doi sisi wa Arusha, amarola rusai. Akebulwa kengayoni ndake murati. Mekure yiwe ngaje ngotonye. Nihorie ngiti tombo. Meta mjela aja anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi, anaingia na nani, anatoka na nani, hujui. Kijana alale ndani ya nyumba ya mama yake mpaka atakapooa na kuolewa. Kabisa. Tunapowaacha wakae kwenye yale mageto, tunawaruhusu wafanye ujinga, ujinga na upumbavu na ushenzi wa kuvuta bangi na madawa ya kulevya, wa uzinzi na uasherati na mambo mengine yanayofanana na hayo. Hata mtu anayekaa kwenye rumu yake utajua ameingia saa ngapi na kutoka saa ngapi. Kwa hiyo tunahitaji kusimama sisi wazazi kwa nafasi zetu. Swali linakuja, je, ni nani tunayemtumikia katika maisha yetu? Na je, tunaishi kwa ajili ya nani?
Kwani kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kuna watu wanaogopa kufa. Mimi nafikiri ogopa kifo kile mauti ya kiroho, lakini usiogope kifo cha kimwili maana kitakupata tu. Lakini tunaambiwa kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Na kufa na ukiishi nje ya Kristo basi kufa kwako ni hasara. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli leo sina maneno mengi. Nimalize kwa ujumbe wa kwako na wa kwangu kabisa. Wa kwako, na ninamaliza hivi kwamba tusiendeshe magari yasiyo ya kwetu. Tusiendeshe magari ambayo hatujakabidhiwa ufunguo wala hatujapewa kibali, na tusiendeshe magari kuwa na leseni, bila kuwa na leseni. Sasa hiyo nimesema kwa lugha ya kimafundisho, lakini nasema hivi, wanaume, kaa mbali na mwanamke ambaye si wa kwako, maana ni bomu, likilipuka litakumaliza. Bwana asifiwe sana. Kukaa na mke ambaye si wa kwako ni arabii, tena ni uzinzi na uasherati. Kwa hiyo tusiendeshe magari ambayo sio yetu. Kama unapenda gari lako, nenda kanunue kwa kufuata utaratibu. Sasa vijana wengi, maana leo ni siku ya vijana, wakikuta tu magari yanatembea, anaingia kwenye gari, anaendesha tu. Jamani, jamani, hujakabidhiwa ufunguo, huna leseni, huna kibali, unaendesha tu gari ambalo si lako. Hivi mnanielewa? Kwa hiyo wewe na mimi na nyinyi magari mnaokubali kuendeshwa, hata na nyinyi mna shida. Wewe unakutana tu na mtu hujui hata maisha yake, unakubali yani maisha yake. Bwana asifiwe sana. Mimi nimalize kwa kusema kwamba mshahara wa dhambi ni, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo. Sasa yule unayemtumikia, kama ni Mungu au shetani, ana cha kukulipa mwishoni. Lakini nakupa ushauri na nasaha, chagua kumtumikia Mungu na haki yake. Ukichagua kumtumikia Mungu na haki yake, dhambi itakukwepa, alafu mwisho utapata uzima wa milele. Lakini sasa nirudi, nawasikiliza sana waimbaji, oh, mwenzetu sijui mpiga kinanda sijui haisaidii. Amemalizaje? Hata mchungaji hili hata wachungaji kama hawatujakaa sawa. Unajua dhambi haiogopi kanzu wala haiogopi kola wala haiogopi cheo. Kwa hiyo bado narudi kwa vijana kwamba ikimbieni zinaa. Dhambi sio ya kucheza nayo. Bwana asifiwe.